Imetolewa amri ya mahakama kwamba mafuta yale yaliyokamatwa sasa yanaweza yakarudishwa kwa wenye mali.
Haya ni mafuta ambayo yameibiwa kwenye mradi huu wa barabara kutoka Kitai kwenda Ruanda. Ndugu zetu hao wanaojenga hii barabara wa China wamekuwa wakiibiwa sana mafuta. Kwa jeshi la polisi fanikiwa kukamata haya mafuta haya. Baada ya kufanikiwa kukamata haya mafuta, kesi ilienda mahakamani. Sasa hii kesi imeisha, na baada ya kuisha mahakama imeamuru haya mafuta tuwarudishe wenyewe. Leo tunakabidhi ya mafuta lita 630 kwa ndugu zetu hawa. Kwa hiyo kadri tutakavyokuwa tunakamata ya mafuta, tutajitahidi kuishawishi mahakama kuwarudishia wenyewe ambao wameibiwa mafuta.
Mkoa wa Ruvuma inashuhudia sasa tukio hili ni la pili kwa mkandarasi kuibiwa vifaa vyake akiwa site anaendelea na ujenzi. Hivyo jeshi la polisi linaendelea kutoa onyo kwa wale wote ambao wanapata nafasi ya kufanya kazi kwenye miradi hii kuwa waaminifu, waadilifu, lakini vile vile wazalendo, ili kuhakikisha miradi inaleta tija ile ambayo imekusudiwa. Kutoka hapa manispaa ya Songea, mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.